Haleluya!
Hallelujah.
Msiwe humu watu wa kuiga mabaya, wakubwa kwa wadogo, duniani kote.
You should not be here people who copy evil, big and the small, in the whole world.
Muwe watu waaminio Mungu, mjitenge na dhambi,
You should be people who believe in the word of God. Separate yourself from sin, and you'll be very safe.
mtakuwa salama chini ya jua na mbinguni pia.
Under the sun here and wherever you are, God is not a respect of persons.
Mungu hana upendeleo. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Tusomee hapa
You read for us
Amos 5:14, uteremke hapo chini.
Amos 5:14 going down.
Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi. Hivyo Bwana Mungu wa majeshi atakuwa pamoja nanyi kama msemavyo. Yachukieni mabaya, yapendeni mema, mkaithibitishe haki langoni. Yamkini kwamba Bwana Mungu wa majeshi atawafanyia fadhili mabaki ya Yusufu.
Seek good and not evil, that you may live. And so the Lord, the God of hosts, shall be with you as you have spoken. Hate the evil and love the good, and establish judgment in the gate. It may be that the Lord God of hosts will be gracious unto the remnant of Joseph.
Tafuteni mema wala si mabaya, mpate kuishi.
Seek good and not evil, that you may live.
Ni nani asemaye hivyo?
So who is saying that?
Ni Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba yetu missionary
It is the Lord God of Abraham, Isaac, and Jacob. God of our father, missionary.
Anasema tafuteni mema wala si mabaya.
He's saying, seek good and not evil.
Mbona wewe uko mtu wa kuiga mabaya?
Then why are you here, people who seek evil?
Wasema mbona yule na mbona yule?
You are saying, why? And why that one?
Haleluya!
Hallelujah.
Maana mtu huamini.
Because you're a person who do not believe.
Uko humu kwa sheria,
You are here because of the law.
si kwamba unaamini.
It's not that you believe.
Na Mungu anafanya kazi na waaminio.
And God is working together with those who believe.
Aaminie Mungu haigi mabaya.
Those who believe in God, He does not copy evil.
Anajua Mungu anasema zinaa ni dhambi.
He knows that God says adultery is a sin.
Mungu anasema penda ndugu.
God is saying, love brothers.
Hapa kuna ndugu anakuzungumzia misemo uende kwa njia za kuchukia mwingine.
There is a brother here who is talking to you in a way that you may go in a way of hating others.
Aaminie Mungu anajitenga na mtu kama huyo.
Those who believe in God separate themselves from such a brother.
Unaniambia yule nimuwazie mabaya, jirani yule nisimtendee mema kivipi?
You are telling me to think evil of him, that I should do good to that neighbor.
Na Mungu anasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
And God said, we are coming out of death, entering into life, because we love brethren.
Aaminie Mungu anajua hilo.
Those who believe in God know this.
Ana rafiki yake wanaopendana sana, lakini amefika kwa mazungumzo ya kumfanya aingie uadui na jirani.
You have a friend who you love very much, but then you come to a man of talk that will make you go into enmity with a neighbor.
Atamwambia jirani, ni kweli, lakini hapa
You say, okay, you are a friend really, but here,
usinishikishe maneno kama ati fulani tusimpende.
no, do not make me partake in those words. That we should not love so and so.
Akwiki vipi?
Why?
Tutakuwa maadui wa Mungu.
Then we become enemies of God.
Kufanikiwa huko biashara zetu kutakoma huko.
Then the success in our business will come to an end.
Wasema tumchukie fulani,
You are telling me to hate that brother.
utaona anajitenga, maana anaamini na Mungu.
They find yourself separating from him because you believe in the word of God.
Mungu anasema penda jirani yako.
Then God is saying, love your neighbor. If you hate your neighbor, you are a killer.
Jirani yake ni muuaji, na muuaji hana uzima utakaa ndani yake.
And a killer does not have the everlasting life in him.
Utaona mtu aaminie Mungu hashiriki chuki, na shida ikimjia akimwomba Mungu, Bwana atafanya kazi na yeye, maana ni aaminie.
So you find the people who believe in God that do not partake in hatred, and when a problem comes, when you pray to God, then the Lord is going to work with you because you are a believer.
Bwana atafanya kazi na yeye.
Then the Lord will work with you.
Haleluya.
Hallelujah.